MNOLELA, mambo vipi?
Ah, shwari vipi ndugu yangu?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Kabisa, fiti kabisa.
Unaonekana MNOLELA wewe Azam lialia yani.
Ah, bwana Kidonge. Alafu wewe mbona Kidonge upendagi kulitumia tumia lile? Lile ndo lenyewe yani linaendana na vitu vinavyotoka. Azam chama langu. So na jezi na hizi fulana nini? 6 na sweta yale makoti na tracksuit.
Nimekukaa. Bwana Kidonge, tuhamie ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ni kama sasa hivi bwana makocha wa South sasa kwenye ligi yetu, sasa Simba na Yanga imekuwa ndio wanadili bwana. Alipita hapa Fadlu Rahman Davids msimu ule wa nyuma yake kabla ulomalizika juzi, lakini akaja Steve Barker pale ndani ya kikosi cha Simba. Sasa Yanga wameamua na wao kushusha South Africa Manqoba. Mwamba huyo kutoka Mamelodi Sundowns akiwa amepita vilabu tofauti tofauti pale South Africa. Hii ya wa South Africa kugaiwa hivi vilabu vikubwa viwili, tuseme kwamba Yanga nao wamechungulia, wameona Simba ile iliyopotea imeanza kurudi kwa South. Hii unalizungumzia?
Au unachosema inawezekana usiwe mbali na jibu. Ikawa Young Africa wametazama, wamechungulia, wameona watani zao walikuwa wametoka kabisa kwenye reli, lakini ujio wa mwalimu Steve Barker umewarudisha kwenye ramani. Sasa na wao kwa kipindi kirefu sana Young Africa, unajua tangu alivyoondoka mwalimu Miguel Gamondi bado hawajapata yule mwalimu ambaye ameweza kustable kabisa na timu, umeelewa vizuri kabisa. Wamekuja walimu hapo wazuri akina Mirudi labda, lakini bado hawajawa kama Gamondi. Sasa Yanga nafikiri wameona bora na wao waende South Africa kama walivyofanya ndugu zao Simba. Kwa hiyo neno lolote kuiga, siku zote tunasema kuiga, lakini ukiiga kitu kizuri sio dhambi wala haikatazwi. Kwa hiyo mimi kwangu kwenye hilo nawapongeza Young Africa kwenye kuwaiga Simba kwenye mazuri, sijui nani kama walivyoiga tu tamasha. So na bwana tamasha nao waliiga, lakini wameiga kitu kizuri, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuiga sio dhambi na wala sio shida. Sasa mtu atakitokea huko akiona labda kuna shida kwenye kuiga au dhambi au labda mimi nikizungumza hivi yeye anakereka, yeye ndo atakuwa ana shida. Sasa ndugu yangu
Kidonge cha uchungu
kwamba da bwana huyu, lakini kiuhalisi si kweli wameiga na wao wameenda South Africa bwana kwenda kuchukua mwalimu wa South Africa, si ndio bwana? Watu kuna mtu Saul Menifozi alipita saa yule, sasa sio Msauzi. Hapa tunazungumza South Africa na kocha wa South Africa, umeraia wa South Africa. Kwa hiyo Simba walimleta Steve Barker, Young Africa na wao wameenda kumleta Makoba.
Manqoba.
Mahoba. Ah, bwana majina haya jamani, sisi wengi wa Makonde twajing'ata jamani. Ah, sisi mtu tunaita mtu baada ya mtu. Umeelewa? Sasa tena majina ya Kisauzi haya jamani, Yanga tuhurumieni basi kidogo. Makocha wote mpaka mlete kocha jina gumu namna hii bwana. Umeona bwana? Kwa hiyo ni jambo jema na niwapongeze Young Africa kwenda kuchukua huyo South Africa. Umeelewa vizuri?
Kwa upande wako mzee wa kidonge cha uchungu, kuna siri gani hapa imejificha? Kwa nini South sasa hivi Fadlu, Steve Barker na sasa hivi ni Manqoba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa? Kuna siri gani kwa kweli ambao umeiona na Tanzania, yani wa South Africa na Tanzania sasa na sasa hivi tuangalie Yanga, kuna siri gani?
Unajua kwenye mpira kuna nyakati pia hata kwa wachezaji. Unakumbuka kuna wakati tulikuwa tunachukua wachezaji sijui Kenya, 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 kuna wakati Burundi, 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 kuna wakati Uganda, unakumbuka? Tukaenda Kongo, unakumbuka tukaenda sijui Afrika Magharibi. Sasa hivi ikaja hapa kati, sasa hivi mara sijui sasa hata walimu nao inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kama umeangalia soko la walimu wengi wakubwa wa Afrika wako South Africa. Umeelewa? Umeona huyo Fadlu umetoka kumsema. Ukitaja makocha watano bora Afrika kwa ngazi ya vilabu, uwezo ukaacha kumtaja Pitso, uwezo ukaacha kumtaja Rulani Mokwena. Hawa wote wametokea South Africa na hawa wote wameshinda klabu bingwa Afrika, si ndio? Ambapo wakati wanashinda hawa klabu bingwa ya Afrika, Manqoba yeye alikuwa ndio kocha msaidizi wao.
Wanasema kipindi pale Rulani Mokwena anashinda ubingwa ule wa African Football League, huyu bwana Manqoba alikuwa ni head kocha, yani walikuwa makocha wawili wote wanaiongoza timu hii moja.
Ndio ilikuwa hivyo, lakini ukiangalia kwa sasa kwa uhalisia unaona kabisa kazi kubwa alikuwa anaifanya Roland Mokoena. Umeelewa vizuri. Na hata baadaye alivyoondoka Mokoena, ule bwana unakumbuka alikabidhiwa kijiti ambacho kile kijiti kilidumu ndani ya miezi 5 tu, kwa sababu bwana ya maji kwako marefu, na hata kama kulikuwa kuna mtu labda alikuwa anashaka na ule ubingwa kwamba ule kabla yeye alichangia, lakini pale iliweza kuonekana kwamba bado hawezi kuongoza kikosi kama cha Mamelodi Sundowns. Na hata mimi binafsi nikitazama uwezo wake, CV yake, unajua huyu hajapata mafanikio yoyote ya ukocha akiwa kama head coach. Umeelewa? Hajawahi kushinda kombe lolote kubwa akiwa yeye ndio head coach pekee yake. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye issue ya mafanikio kama head coach hana. Umeelewa vizuri? CV yake ni ya kawaida. Maana nikitengeka mbovu hapa watu wange wana nani bwana uona kocha tu, ila hana CV kubwa. Hajafundisha timu yoyote kubwa kama head coach kwa mafanikio. Red Arrows hiyo ambao wametoka kama head coach, timu imemaliza nafasi ya 7 kwenye ligi. Umeelewa vizuri? Sasa kwa hiyo ukiniambia issue ya mafanikio, issue ya ukubwa, CV yake ndogo. Kusema kweli ni kocha wa kawaida inavyoonekana. Wa South Africa kwenye issue ya timu kucheza vizuri hakuna tatizo. Wao ndio sehemu yao hiyo. Umeelewa? Na ndio maana South Africa unaweza ukacheza mpira ukakuta kuna wakati vishibobo tu vinatembea huko, watu wanaburudika. Ndio maana makocha wengi wa South Africa wanacheza sana mpira mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo sasa Young Africa inawezekana wametazama, wameangalia yeye ufundishaji wake na aina ya mpira ambao wao wanataka kucheza, wameona yeye anaweza kufiti. Kwa hiyo wafanye nini? Wamchukue. Lakini mimi ukiniuliza kwenye issue ya CV ukubwa, mimi nitakwambia bado ni kocha mdogo. Umeelewa? Ana hiyo CV ambayo utakaa hapa utamuelezea mtu akuelewe. Kwa sababu huyu mafanikio yake makubwa kwenye mpira ameyapata kama msaidizi. Na alidumu kama msaidizi Mamelodi kwa zaidi ya miaka 7 kama msaidizi. Amekaa chini ya Mokoena, amekaa chini ya Pitso Mosimane. Kwa walimu ambao amewasaidia yeye kama msaidizi, uwezo wao kama nafikiri alikuwa anachukua notes vizuri, anatosha kabisa kuiva. Sababu kama umefanya kazi zaidi ya miaka 2 au 3 na Pitso Mokoena hivyo hivyo, maana yake wewe utakuwa umeshiba maarifa ya kutosha. Kama vijana ambao wengi waliopita kwa Pep, umeona kina Teta, umeelewa vizuri. Huyu kocha wa Enzo, umeelewa vizuri. Wengi tu ambao wamepita kwa Pep Guardiola Company, umeelewa vizuri, wote ambavyo wanavyovifanya sasa hivi, kwa sababu ya mtu ambaye ulikuwa naye maarifa yake na wewe kidogo umeokota. Sasa kocha wako huyu bwana anatakiwa naye atuoneshe kile ambacho
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, mzee wa kidonge cha uchungu bwana, Yanga ni kama wanafanya mistake ambazo zilianza kwa Romain Folz. Wewe kwako ndo unavyoiona.
Yani mimi unajua uwaga naamini kocha bora unaweza sio tena CV lakini akawa bora. Kwa sababu hata Miguel hakuwa na CV kubwa, lakini ndo kocha ambaye alijiweza Young Africa. Lakini alikuwa na CV kaja hapa ya kawaida, alikotoka na alikuwa watu hata hamjui. Umeelewa? Lakini kaja kutengeneza jina pale pale Young Africa. Kwa hiyo hata huyu inawezekana hajatoka huko na CV kubwa, hajashinda akaja kufanya vizuri hapa Yanga. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti huyu hawezi kuwasaidia, mimi mwenyewe kocha wa kusoma kabisa na nina vyeti. Kwa hiyo siwezi eti nikakaa hapa, hata mimi leo sijafundisha timu yoyote kubwa. Sina CV leo hii, ila mimi uwezo wangu wa kufundisha mpira na ujua naweza. Kwa hiyo mimi leo kisa unipe uwezo kunipa timu kwa sababu tu sina CV, wakati nina vyeti ambavyo vinaweza kufundisha. Kwa hiyo yeye kupewa kazi kitu kimoja, kufanikiwa kitu kingine na kufeli kitu kingine. Lakini ndo nikasema hapo tusubiri aje kufanya kazi ndo tutaanza kumjaji.
Lakini kwenye issue ya ukiniuliza sasa mafanikio ndo nitakwambia hana.
MNOLELA, falsafa ya Dar es Salaam Yanga Africa na falsafa ya MANQOBA kwa ufupi, jinsi ulivyoiona mimi nimesoma bwana, jinsi walivyo hivi sehemu mbili, Yanga huku kocha MANQOBA, unaona kwamba kuna kitu kipya kinaweza kikatokea pale Jangwani?
Kama head coach. Umesoma chuo nini kijana? Afu kwa Yanga unajua kitu iko kipya ni labda ni performance tu kiwanjani, yani mpira wa kuvutia, ila sababu hata akichukua kombe sio kipya kwa Yanga, si ndio? Kipya kipya anachotakiwa kifanye, labda ndo alete mpira mzuri ambao ule ulikuwa unakosekana, ndo ambao Yanga alikuwa anasema labda wale waliotangulizi wake akina Pedro na nani, kwa naambia bwana tunashinda lakini hatuchezi vizuri. Kwa hiyo labda huyu aje kuleta entertainment football, watu washinde na waenjoy, wafurahie. Hiko ndo kitu ambacho labda Yanga watakimisi, ama la at least afike labda kuanzia nusu finali, klabu bingwa finali, hiko ndo kitakuwa kitu kingine cha upekee atakachokileta, ila akibeba ligi inakuwa sio kitu kipya, sio story. Kwa huyu inabidi alete kitu ambacho kitakuwa tofauti na mwalimu aliyemwachia timu. Na ni kipi? Kwa sababu kiukweli tulikuwa tunaona Yanga iliyopita ilikuwa inapiga pira gimbi hapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alete pira mzuri, watu washinde mechi, wapate matokeo vile vile. Yaani mpira mzuri, watu washinde mechi, na hata klabu bingwa aitoe pale kuanzia mtoano unapofikaga kwenda at least nusu.
Bwana, sisi kwetu Kisarawe hatuna kocha wa timu yetu kule, ipo ligi daraja la tatu, na umesema mwalimu MNOLELA uwe ni kocha bwana. Nitaongea na mwenyekiti wangu pale Ali Madega, tufanye mpango tukuite Kisarawe.
Hamna shida. Hakuna shida, ila tu anisikilize matakwa yangu ninachokitaka. Mimi nikwambia bwana, hapa nataka msaidizi wangu fulani, niwekee Saidi Tuntu hapo unaniletea. Sijui hii niletee.
Shukrani sana.
Sawa.